Funga ya 17, ta'wilu sibyani ala siyami Ramadhana, kuwazoesha watoto juu ya kufunga Ramadhani, kuwazoesha watoto juu ya kufunga Ramadhani. Kipindi gani? Idha atammu as-sanata sabi'ata, pale watakapotimia miaka saba, pale watakapotimia miaka saba, idha atammu as-sanata sabi'ata, pale atakapotimia mwaka wa saba, min a'marihim, katika umri wao. Na swala hili tulisoma maneno ya wanawachuoni tukianzia na hali ya asalafi salihi kwa watoto wao, namna gani wao walikuwa. Tukayasoma maneno ambayo ameyapokea Imam al-Bukhari na Muslim rahimahullah kutoka kwa Rubai' binti Muawidhi radiyallahu ta'ala anha qalat arsala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansari. Mtume alipeleka ujumbe alfajiri au asubuhi ya Ashura katika vitongoji vya Maansar kuhusu kuamrisha watu waliokula wajizuie na waliokuwa hawajafungua kinywa basi waendelee na kufunga. Mtume akisema na mjumbe aliyetumwa akawaambie watu, Mtume asema man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmi, yule ambaye ameingia asubuhi hali ya kuwa kashafungua kinywa basi atimize siku yake iliyobaki kwa kutokula tena. Waman asbaha saiman, na yule aliyeingia asubuhi hali ya kuwa bado hajafungua kinywa chake, faliyasum, huyo afunge. Rubai' asema qalat fakunna nasumuhu ba'du, ikawa funga hii ya Ashura tunaifunga baada ya hapo. Wanusawimu sibyanan, na tunawafungisha watoto wetu. Wanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihni, na tunawafanyia wao mchezo wa kucheza katika sufi. Fa idha baka ahaduhum ala at-ta'ami, anapolia mmoja wao juu ya kulilia chakula, a'tainahu dhaka, tunampa hicho kitu cha kuchezea ili kimliwaze, kimpumbaze pumbaze, kimsahaulishe kuhusu chakula. Hatta yakuna inda al-iftari, mpaka inakuwa wakati wa kuftari ndio wakati wa kula. Wallafdhu lil-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hivi ndio walivyokuwa masahaba kwa watoto wao, hawakuwa wakiwaachia kuzembea zembea katika mambo. Sasa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akatupa neno mazuri sana kama ni nasaha na mwongozo kwetu sisi katika Fatawa Az-Zakati wa Siyam ukurasa nambari 476 asema katika yale aliyosema, wa innani unabbihu huna ala mas'alatin yaf'aluha ba'd al-aba. Haya maneno tushasoma, lakini min babi al-faida wa ziada, kwamba mimi nataka kutoa tambihi, nabihisha, naelewesha na kufahamisha na kuzindua hapa juu ya jambo moja ambalo wanalifanya baadhi ya mababa au ummahat au baadhi ya mamama, wa hiya man'u sibyanihim min as-siyami ala khilafi ma kana as-sahabatu radiyallahu anhum yaf'alun, nako ni kuwazuia watoto wao kufunga kinyume na vile ambavyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sala na salamu ziwe juu yao walivyokuwa wakifanya wao. Yaddauna annahum yamnauna haulai sibyana, wao wanadai kwamba wanawazuia hao watoto rahmatan bihim wa ishfaqan alayhim, hali ya kuwahurumia, hali ya kuwahurumia, hali ya kuwaonea huruma na kuwafanyia upole.
Walhaqiqatu anna rahmata as-sibyani amruhum bi shara'i'i al-islami, na uhakika huruma sio hivyo. Huruma na rehema kwa watoto ni kuwaamrisha wao kushikamana na sheria za Uislamu, wa ta'widuhum alaiha, na kuwazoesha wao katika hizo sheria, wa ta'alifuhum laha, na kuweza kuziunga nyoyo zao kuzizoesha katika hilo. Fa inna hadha bila shakka min husni tarbiyati wa tamami riayati, hakika kufanya hivyo ndiyo katika miongoni mwa malezi mazuri na kadhalika ndiyo katika ukamilifu wa uchungaji. Wakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu imethibiti kutoka kwa mtume wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sala na salamu ziwe juu yake. Imethibiti qawluhu inna ar-rajula ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mtu ni mchunga wa watu wa nyumbani mwake na yeye ataulizwa kuhusu uchunga wake. Walladhi yanbaghi ala awliyai al-umuri, kile ambacho kinatakikana juu ya wale ambao ndio mawalii, ndio wasimamizi wa mambo, binisbati liman wallahumullahu alayhim, kwa mnasaba wa yale ambayo Allah amewatawalisha wao, min ahli wasighari, kuwanasabishia wake na watoto wadogo, an yattaqullaha ta'ala fihim, wamche Allah tabaraka wa taala kwa hao watoto, wamche Allah tabaraka wa taala kwa hao watoto ambao Allah tabaraka wa taala amewatawalishia, Allah amewapa ulezi, Allah akawapa uchunga juu yao, wamche Allah tabaraka wa taala. Wa an ya'muruhum bima umiru, an ya'muruhum, na wawaamrishe watoto wao kile ambacho wao wameamrishwa wawaamrishe wao. Wameamrishwa waamrishe swala wakifikia umri wa miaka 7, waamrishe watoto wao swala wanapofikia umri wa miaka 7. Kwa hiyo an ya'muruhum, waamrishe wao, bima umiru an ya'muruhum, waamrishe wao kwamba waamrishe kile walichoamrishwa wao, bihi, katika kitu hicho, min sharai alislam, katika sheria za Uislamu. Haya ni maneno ambayo yamekaa katika sehemu yake katika nasaha ambazo amezitaja Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika hali ya uchunga. Kuna uzembe kuona kama ndiyo huruma ya kuwafanyia watoto, lakini ni si huruma hiyo. Na hapa tukataja mambo katika masuala ya mavazi,